Ni kwamba maumivu wanayopitia wananchi wa Razaba yanahitaji msaada wake. Watu wamekuwa pale toka mwaka 1940, leo wanapotakiwa kutoka, kwa kweli inaumiza sana. Tunamwomba rais, tukijua kwamba ni rais wa chama chetu kisikivu, kwa hiyo na yeye mwenyewe akiwa mwenyekiti na imani msikivu, aone maumivu wanaopitia wananchi 5800 wa Razaba ambao serikali imewatumia kwa njia mbalimbali ya uchaguzi, wamepewa namba, wamepewa mitaa, leo waambie wao sio halali pale, inaumiza. Na imani ni swala ambalo lina mantiki au niombe ambalo lina mantiki, na nategemea mazuri kutoka kwa rais wetu ambaye ni msikivu. Kinachoombwa sasa hivi ili watu wawe na utulivu, ili watu wasiwe na maumivu yanakoendelea, ni serikali kutoa maamuzi haraka ambayo atawa comfort wale watu pale.
Serikali iliyokuwa juu, cha kwanza ninachokiomba, kwa sababu tumekabidhiwa kwenye askari wa misitu na sisi mule ndani tuna vyakula, tuna kila kitu. Tunaiomba serikali ingesitisha muda wa miezi 6, wakati huo sisi tunaondoa vitu vyetu. Pili, wakati Samia Suluhu anaangalia jicho la huruma la kusikitika kwa wanawake wenzake na wananchi wenzake, akatuonea huruma, akatuachia makazi. Tunamuomba sana mama, namuomba kwa huruma wote, na mimi nikiwa Muislamu mwenzio na Wakristo wenzako tupo, na kuomba kwa dua ya kulu walau ahadu, Mwenyezi Mungu akujalie. Hebu tuangalie, naomba utuone wanawake wenzio kilio tunacholia. Nililia kwa waziri wa ardhi kama uliniona, na leo naomba nalia tena, nalia na tena, nalia na tena. Tuone, tuone Mheshimiwa Dr. Suluhu, sisi wanawake wenzako. Mimi nasikiaga kuna maeneo makubwa ambayo yanakuwa na matatizo, watu wananchi wanakatazwa watoke, lakini hukumu unapita, watu wanaachiwa, na sisi tunaomba tuachiwe Mheshimiwa Dr. Suluhu. Mimi kama mwanamke mwenzako.
Kutokana na kauli ya serikali ambayo imeomba kuondosha watu ambao wamekuwepo muda mrefu katika eneo hilo. Kibaya zaidi, wananchi wa eneo hilo wamekuwepo vizazi na vizazi tangia mwaka 1940 kabla ya kuanzishwa kwa ranchi ya Razaba. Sasa wakiwa katika eneo hilo wakiendelea kufanya shughuli zao za uzalishaji, kilimo na mambo mengine. Sasa ombi letu kwa serikali, tunajua kwamba mama ni msikivu na anatambua uwepo wa watu hawa, na watu hawa ni wanachama wake. Tumekuwa pamoja naye tangia nyakati zote za uchaguzi, tumekuwa tukishiriki shughuli zote za kiserikali. Hata sensa ya mwaka juzi ambayo wananchi wameshiriki katika sensa ya makazi na ya nyumba na makazi, watu wameshiriki na wameweza kupewa namba za nyumba. Sasa inakuleta taharuki kubwa sana. Watu 5800 unawaondoa leo, wanakwenda wapi? Ni jambo la busara, tumuombe mama afanye maamuzi sahihi ambayo yanaelekeza namna ya kuwasaidia watu hawa.
Mama Samia, tunaomba kwa vile wewe ndo rais na una mamlaka ya nchi hii ya Tanzania, tunakuomba wananchi tunaoishi maeneo ya Razaba, eneo la kwanza la nani hiyo la Zanzibar, eneo la pili umemkabidhi mwekezaji Bakhresa, eneo la tatu umekabidhi TFS. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba yale maeneo ya TFS ambao tuko wananchi, serikali ya Tanzania na wananchi tupo huko, utufikirie tena Mama Samia Suluhu. Tunaomba kwa heshima na taazima, sisi wananchi wako, kuna wapiga kura wako kule ambao wamechagua mbunge, wamechagua marais wengi sana, wamechagua madiwani. Na hapo Mama Samia Suluhu mwanzo ulikuwa unatambua uwepo wa wananchi hao, na ndio maana ukaleta masanduku ya wapiga kura, na sisi hatukupinga kutokana mama unatambua uwepo wako wa wananchi wale kule kwenye maeneo ya Razaba. Hata kama umepata wawekezaji, umepata kitu chochote kupitia nchi yako unavyoiongoza wewe Mama Samia, tunakuomba sisi wananchi wa Razaba utufikirie unavyoweza wewe mama.
Basi serikali yangu Iangalie namna ya kuweza kuwasaidia watu wao, kwa sababu wengi wao wapo toka muda mrefu, zaidi ya miaka 30, zaidi ya miaka 40, na wengi wanaendesha shughuli zao mle, wamezaa, wamejukuu, lakini taarifa zangu zikijaa maombi ya huruma juu ya kuweza kuona ikipendeza basi waweze kusaidiwa namna ya kuweza na wao kuendesha shughuli yao ya makazi. Lakini namna gani ambavyo kama kiongozi wa kata leo nilikuwa na kikao na wanachama wangu na viongozi wangu, kwa sababu mle kuna matawi ya Chama cha Mapinduzi yako manne. Kwa hiyo niliwaita viongozi wazangu kwa ajili ya kuja kuwaeleza kilichotokea. Ni kauli ya kiutawala, lakini pia wakati chama chetu kinaishauri serikali yake, basi wananchi wangu waweze kuwa na uvumilivu katika kipindi hiki, viongozi wao wa ngazi ya kata na wilaya wakati wanaichakata taarifa ya kuweza kuona kama inaweza ikatokea huruma wa mama ambaye ni rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.